Kazi yake Kasongo, Soprano, one term, waende. Hiyo ni ajenda jameni? Hiyo ni ujinga, si ujinga? Ni upumbavu, si upumbavu? Unaenda kuongea mambo ya watu ati unaita mtu nickname. Ati rais wanamuita Kasongo, deputy president wanamuita Soprano. Sasa wewe mtu kumbavu, mtu mzima, yaani kuita mtu nickname ni kitu kubwa? Sio ni mambo ya watoto? Si tulikuwa watoto shuleni? Tulikuwa tunaitana ma nickname. Kumbe kuna watu wazima bado wako na utoto, wanakuja kuongea mambo ya nickname. Yes. Sasa tukiongea mambo ya vile mtu ameumbwa, watu wengine wanaweza si wataingia kwa choo. Hao watu wanaongea ukiwaangalia wako aje? Alafu nakuja kulalamika hapa sijui nini, sijui nini. Wacha bana, we don't want to come to your level. Hatutaki kuingia level yako kuongea mambo ya ujinga. Vile umeumbwa, umeumbwa na Mungu. Wewe tunatafuta nini iko kwa akili yako na vile unaweza saidia taifa la Kenya lisonge mbele. Si namna hiyo? Yes, sio mtu bure hajakuwa kitu chochote. Mtu amefanya ma shortcut hapa nini nini, akaenda kapata kazi kubwa ikapotea. Kwa sababu hajui kuchunga kazi. Hajui unapewa kazi kubwa alafu unafukuzwa kama mjinga. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi fireman saa hii kwa mapenzi ya Mungu, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Unafikiri kuna mtu anaweza kunitoa kwa kiti? Ati mimi nifukuzwe kama mjinga? Ati Kenya nzima ikusanyike na inifukuze kwa kiti mimi nikiwa hapa? It's not possible. Haiwezekani. Mimi nitajitetea. Mimi siwezi fukuzwa. Mimi nitajitetea, my friend. Hey, hey. Yeah. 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 Unajua huyu rais wetu hapo mwisho mwisho, ile siku ingine last, hapo mwisho mwisho walikosana na bosi wake. Walikosana na bosi wake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hapo mwisho mwisho, sio mapema, hapo mwisho tukimalizia. Si mnajua mimi nilikuwa mechanic kwa hiyo serikali? Si mimi nilikuwa engineer pale? Sasa tulisonga, wakati ilifika 8 years huko, wakakosana huko mwisho mwisho. Lakini walijaribu kutoa William Ruto ikashindikana. Kwa sababu alikuwa na marafiki wengi na yeye ni deputy president. Tulikaa ngumu mpaka mwisho. Wale walifukuzwa ni watu kidogo kidogo ambao hawana nguvu, lakini deputy rais unafukuzwa na Kenya ukiwa wapi? It's not possible. Uwezekani, it's not possible. Ati mimi Kenya nzima ing'ang'ane mpaka ni it's not possible. It's not possible. It's impossible kabisa. So mimi naomba tu tuheshimiane. Naona kuna watu wako na kiburi mingi. Mtu ana sera, ana content, chama yake hata hiyo sura hana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Hey.
Fire. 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 Fire.
Huwezi kosa kila kitu. Sera hakuna. Sura hakuna. Ai. Hey. Na mwenye anatukana sisi, sisi tuko na yote. Tuko na sera na tuko Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Kwa hivyo sisi UDA tunaamini nchi inabadilishwa na sera za maendeleo. Na leo naomba niwatume nyinyi, nataka mjue leo sio mkutano wa siasa. Najua wenzangu wako hapa, kuna wengine wanaomba viti kwa chama cha UDA. Leo sio siku ya kampeni, lakini mmefanya vizuri kufika hapa, ndio grassroots officials wetu waone pia viongozi wetu wanaunga mkono chama. Kwa hivyo hapa leo hakuna kampeni ya mtu yoyote, kwa sababu wote ni watu yangu. Si ni watu ya Fireman? Si kila mtu hapa ambaye ako kwa UDA ni mtu ya Fireman? Si ni mtu ya William Ruto? Si ni mtu ya 2 term na 4 term? Kwa hivyo wang'ang'ane huku chini, ule atapata atuongoze, ule atakosa muniletee nitafutie kazi, kwa sababu sasa niko na nguvu. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niwatume nyinyi, ndio jeshi letu la chama mashinani. Enda na muuze sera ya chama chetu kwa wananchi. Hawajui tunajenga masoko, hawajui tumeandika walimu 100,000, hawajui tumepeana pesa ya Nyota, hawajui tumepunguza bei ya fertilizer, hawajui tumeongeza idadi ya Wakenya ambao wako na bima ya afya kutoka milioni 8 mpaka milioni 32. Hawajui ya kwamba tumejenga madarasa 23,000. Hawajui ya kwamba tumeongeza wanafunzi wetu wa Technical Training Institute kutoka 297,000 mpaka 718,000. Hawajui stima tunaendelea kuweka. Hawajui, hawajui. Endeni muambie. Na wacha niwaambie, nilianza kusema ya kwamba hakuna chama kingine iko na officers ama officials wa chama katika polling station ambao wamechaguliwa kidemokrasia. Hakuna, ni UDA peke yake. Si ndio? So nyinyi ndio nguvu ya chama. You are very important. You are the spokespeople. Nyinyi ndio wasemaji wa chama mahali umechaguliwa. Nyinyi ndio kusema. Si kila polling center iko na maofisa 20. Those 20 officials, you are the leaders of the party and you are in charge of promoting the party and speaking on behalf of the party and speaking on behalf of the president at that polling center. Nyinyi ndio chama. Sijui kama mnajielewa. Nyinyi ndio wawakilishi wa chama pale. Nyinyi ndio wawakilishi wa rais pale. Na ukifika pale wananchi wajue chairman wa polling center wa UDA amefika. Si namna hiyo? Yes, na tunawatambua.